Tarehe ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 ni tarehe ambayo inakumbukwa sana na kila Mtanzania na kila Mwafrika na dunia yote kwa ujumla. Haikumbukwi kwa bahati mbaya, inakumbukwa kwa sababu ni tarehe ambayo dunia tulipatwa na msiba mkubwa. Msiba wenyewe wa kuondokewa mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, ukiwasikiliza wote waliosema, kila mtu alikuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kujua kuwa kuna misa hii takatifu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumbukizi, mimi amenituma salamu familia, Mama Janet, watoto, ndugu wote na wanachato wote, kuwa yeye mwenyewe binafsi na serikali yake tunaendelea kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli si tu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama kiongozi aliyeweka misingi ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza. Miradi mbalimbali ambayo Dr. Magufuli aliibuni, ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere mwaka 2018 wakati ameenda kuliwekea jiwe la msingi, Dr. Samia Suluhu Hassan amesukuma ujenzi ule umefika mwisho. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na ndoto ya kuwaunganisha Watanzania kwa reli ya kisasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ndoto hiyo na ujenzi wa kipande cha reli kutoka Dar es Salaam, mmeona majaribio yamefanyika. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa watu wa kanda ya Ziwa, mkoa ya Geita na Mwanza, ilikuwa inamkera sana kuchukua muda mrefu kwenye kivuko cha Busisi. Akaamua uanzishwe ujenzi wa daraja kubwa kubwa sana. Nafurahi kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ujenzi huo na sasa uko zaidi ya 80%. Wapendwa wanachato, Mheshimiwa Rais aliposema kazi iendelee, alikusudia kuyaendeleza maono aliyokuwa nayo Dr. John Pombe Joseph. Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia wanachato na Watanzania wote kwa ujumla kuwa kile alichokibuni Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayaendeleza yote hayo kwa kasi kubwa, ili tuweze kumwenzi kwa vitendo rais wetu ambaye kwa kweli Watanzania walimpenda sana. Watu wengi wameandika mengi kuhusiana na Dr. John Pombe Magufuli ndani ya nchi na nje ya nchi, wakieleza uwezo wake wa kiuongozi, karama yake ya kutatua changamoto za wananchi, kuwasikiliza wananchi wakati wakiwa na changamoto, kuondoa kero mahali penye kero na kuhimiza uwajibikaji serikalini kwa kuondoa uzembe, ubadhirifu pamoja na rushwa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita itayasukuma mambo yote hayo kwa kasi kubwa, ili kwamba Watanzania kile walichokitarajia basi waweze kukipata kwa haraka. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, nataka nichukue nafasi hii nimshukuru sana mama yetu Mama Janet, si tu kwa sababu ametuandalia shughuli hii leo, lakini kubaki kama muhimili wa familia, kuweka familia pamoja, kuwaweka watoto na ndugu pamoja, pamoja na kwamba anasimamia familia katika mazingira ambapo yuko katikati ya kuuguza. Mama mkwe wake anaumwa, bibi zake wanaumwa. Yeye amebaki kuwa pamoja na familia na kuwakumbusha tu kwamba pamoja na yaliyotokea bado Mungu ni mkubwa kuliko sisi wote. Mama, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwanza kwa moyo huo wa kujitoa na kuona umuhimu wa kuja hapa kijijini ukweni kwako. Wewe hapa ungesukuma bakayomba kulimwinga tuitege kieni hii hapo bagwe malaba akolo na bangi, lakini wewe umeamua wewe mwenyewe uje uungane pamoja na familia kwa ajili ya kumbukizi ya mzee wetu. Sasa baba paroko, ukinikubalia mimi nivunje utaratibu. Sisi tunaamini kama Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na ndoto, ndoto hiyo haitakufa.
Itabaki na lazima ionyeshe matokeo. Serikalini nimeeleza yale ambayo alikuwa amekusudia kuyafanya, ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anayaendeleza kwa kasi kubwa. Kumbe na hapa kanisani alikuwa na ndoto. Na mwenyekiti wetu wa parokia amesema kwamba, tena amesema namna ya kusema kwake ilikuwa inanifurahisha sana. Akisema kidogo akasema, alikusudia kujenga kanisa jingine, maskini. Akarudi hasemi. Ndoto hiyo tusikubali wanachato na sisi tulio kwenye ukumbi huu ife. Na kwa sababu hiyo nitafutieni tusonge. Tutafute milioni 300 ili ndoto ya Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga kanisa tuifanye kuanzia sasa. Tunatamani tutakapokuja kwenye kumbukizi mwakani, Mungu akitupa uzima na afya, basi tukute kuna jambo kubwa limeshafanyika kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu ambaye kwa kweli alitutendea mengi na hatuna cha kumlipa Watanzania zaidi ya kufanya ndoto yake iweze kutimia. Sasa ngoja nianze hivi. Kama unajijua wewe ni kiongozi wa serikali, sasa na mbunge sogea huko, njoo mbele hapo. Kazi imeanza, hatukawii. Kama makamu wa askofu niwe radhi na haribu utaratibu, lakini haraka haraka tufanye jambo hapa. Nataka nione katibu wa parokia yuko wapi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.